Karibu tena katika siasa za kanda. Leo tunajadili swala zima la uwiano na utangamano. Je, hivi vitu vinaendaendanaje na siasa? Tunaangalia Kenya, kumekuwa na shughuli kama hiyo ambayo inaendelea, mchakato ambao umeanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Katika studio za Nairobi tunaye Daktari Mukhwana Alutalala ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, na huko Mombasa vilevile kwa muda usiokuwa mrefu tutaungana na kamishna wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa Bwana Morris Zoro. Hali kadhalika huko Tanzania tunaye kijana ambaye ni afisa mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Hemedi Ali. Mimi ni Paul Nabiswa, karibuni katika sehemu ya pili.
Asante kaka.
Sasa wewe, kuna lile swala la kushirikisha na sheria,
Naam, kujikita katika mizizi ya sheria
kujikita katika mizizi ya sheria.
ya kisheria.
Lakini kwa mfano Rais Uhuru Kenyatta alizungumza juzi akasema watu wasameheane, akasema amesamea watu ambao walitofautiana wakati wa uchaguzi. Vivyo hivyo naibu rais akasema hivyo, kiongozi wa NASA japo hakusikika sana, lakini kulikuwa na dhana kama hiyo imejengeka miongoni mwa watu wengi. Hii dhana ya msamaha lazima tuhusishe na haki. Dhana ya msamaha lazima tuhusishe na haki.
Naam.
Naam.
Na ndio maana katika lugha ya kuwazima ile inaitwa truth, justice and reconciliation, kwamba lazima kuwe na ukweli, haki, ndipo turidhiane. Huwezi kusema naomba msamaha, nisamaheni kaka zangu wa Kenya, nisamaheni, kisha tuseme basi tushakubali, tuendelee mbele.
Naam. Naam.
Hiyo ni hila.
Kwa hivyo kuna swala la haki na kuna kitu kinajificha hapo. Tutakuja kwako baadaye.
Naam.
Wacha tuangalie hali nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo tunaungana na mwanahabari huru ambaye yuko katika eneo hilo kwa njia ya simu, Byobe Malenga. Atuambie ikiwa hili swala la maridhiano ya kisiasa limewahi kufanyika kule DRC, manake kumekuwa na mambo mengi tangu wakati wa kina Mobutu Sese Seko, wakati wa kina Patrice Lumumba, miongoni mwa watu wengine katika siasa hizo, na Laurent Kabila, babake Kabila, rais wa sasa. Je, Malenga Byobe, sijui kama unanipata kutoka Bukavu. Unaweza kuchangiaje suala hilo la maridhiano ya kisiasa?
Nabiswa ni kwamba swala la maridhiano ya kisiasa si jambo la kwanza kufanyika hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ulivyokuwa umedokeza hapo kwa mwanzo, ni kwamba maridhiano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo si jambo la kwanza kusikika kwa wananchi hapa, kwa sababu tangu zama za kale za akina Kasavubu na Lumumba waliweza kujaribu kufanya hayo maridhiano wakati wakoloni walivyoondoka na mshike mshike wa misukumano ya kisiasa yakawa yameanza hapa. Sio hayo tu, mfano hai ni huo uliousema hayati Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Sabanga kama alivyofahamika hapa nchini, alijaribu pia kufanya hayo maridhiano ya kisiasa na mzee Laurent Desire Kabila ambao wote kwa sasa wameshakuwa maayati kwa sasa. Maridhiano ambayo yalijaribu kutengenezwa na kuwezeshwa na hayati mwingine Nelson Mandela, lakini hayakuweza kufanikiwa sababu ilionekana kwamba kulikuwa na uregevu tayari upande wa mzee Mobutu Sese Seko ambaye aliweza kufariki. Na mfano hai Nabiswa ni mapatano ya kisiasa yaliyoweza kufanyika baina ya rais wa sasa Joseph Kabila na makundi ya simu ya waasi mane, ikiwemo kundi la Jean-Pierre Bemba la MLC, kundi la RCD Goma lililokuwa likiongozwa na Azarias Ruberwa, lilikuwa lile pande la serikali lenyewe la Wamaimai ambalo liliweza kusimamiwa upande wao na Yerodia Ndombasi na upande wa Kabila mwenyewe, na hivyo kukaonekana kumekuwa mapatano ya kisiasa ambayo yaliwezesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuunda serikali ya mseto iliyokuwa na rais mmoja ambaye alikuwa Rais Joseph Kabila akiwa na manaibu wane, yani wale makamu rais wane, jambo ambalo halijawahi kuonekana wala kufikia katika ulimwenguni mzima. Na hiyo iliwezesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuandaa uchaguzi wao wa kwanza mnamo mwaka wa 2006, na hapo Rais Kabila ndio aliweza kuchaguliwa kwa mara ya kwanza. Na mapatano mengine ya kisiasa ni hayo ambayo kwa sasa yanazua vurugu na tofauti miongoni mwa wafanyasiasa na raia hapa nchini, yaliyofanyika mwezi Disemba mwaka wa 2016, ambapo Rais Kabila mwenyewe alifikia ukingoni au muhula wake ulikuwa umemalizika.
Naam. Naam.
Lakini ili kutoka katika vurugu na kuepusha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingia katika vita na migogoro ya kisiasa, Kanisa Katoliki liliweza kufanikiwa kuunganisha makundi ya upinzani na makundi ya serikali ili kuweza kuweka pamoja na kuangalia nini chaweza kufanyika ili mradi kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo isiingie tena kwenye machafuko. Na kabla ya hayo kulikuwa mapatano mengine ambayo yaliweza kuletwa na Umoja wa Mataifa ukiongozwa naye Edem Kodjo, vile vile ikiweza kutoa kwamba waziri mkuu awe mtu wa upinzani akiongozwa na Rais Joseph Kabila.
Naam.
Lakini hayo inaonekana kwamba pia kuna tofauti, sababu upinzani nao unadai kwamba yale mapatano yaliyokuwa yakitarajiwa yanakeukwa. Kulingana na upinzani wao, waziri mkuu angetokea chama cha UDPS chake Tshisekedi, lakini walitamaushwa kuona kwamba Kabila aliweza kuteua mtu ndiyo ambaye alikuwa mtu wa UDPS, lakini alikuwa tayari ametengwa. Na siasa za leo kwa sasa kutokana na mapatano hapa Kongo, kuna hili jambo ambalo linasema kwamba baadhi ya mapatano haitekelezwi kutokana kwamba kumekuwa na mchezo unaofanywa hapo, kila upande unapenda uridhishe upande wake. Ni hayo kwa machache kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Biswa.
Naam, umetupa muhtasari kabisa, tumeshiba kabisa. Tuelekee Tanzania kwa Hemedi Ali. Bwana Hemedi Ali, kuna hili swala la sheria kwamba kama kuna mapatano ikiwezekana kunakuwa na sheria. Na tukiangalia mfumo wenyewe wa uongozi kwamba rais anatoka Tanzania bara, na makamu wake ama naibu rais anatoka upande wa Zanzibar na vinginevyo. Ikiwa rais anatoka huku kwingine, naibu wake anatoka huku. Huoni kama hiyo inaweza kuwa njia mwafaka ama ni njia ambayo imemweka huru nyinyi watu wa Jamhuri ya Demokrasia, hapana, watu wa muungano wa Tanzania, yani kwa maana ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar?
Labda Nabiswa, kabla sijagusia suala la kisheria, niseme tu kwamba Tanzania ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ni moja ya nchi ambayo ina katiba mbovu kweli kweli, katiba iliyopitwa na wakati, katiba inayohimiza misingi bado ya misingi ya chama kimoja, katiba ambayo imempa nguvu rais ya kuamua kila jambo, la kuteua kila mtu. Kwa hiyo tunapata tatizo kubwa. Mimi niseme Wakenya wenzetu kwa hatua ambayo wamefikia, wao wanapaswa kuangalia sasa sheria ambayo itakuwa inawaleta viongozi sasa baada ya uchaguzi kwa pamoja, kutokana na asilimia labda walizozipata katika kura, basi wakipata asilimia hii, asilimia hii, basi wawepo wenyewe wanaita nusu mkate, lakini kama si nusu mkate basi itoe nafasi ya majumuisho ya watu wote walioshiriki katika mchakato wa kusimamisha viongozi, maana itawapa nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja vizuri zaidi. Lakini kwetu sisi Tanzania, kabla ya kuziendea sasa sheria, basi tuende kwenye sheria mama ambayo ni katiba. Tunapaswa kwenda katika mfumo wa serikali tatu ili tuwe na viongozi ambao watakuwa wanayatazama majukumu yao katika sura ya umoja wa kitaifa, maana Wabara wanahitaji kuwa na serikali wasiowameza Wazanzibari, na Wazanzibari wanataka kuwa na serikali ambayo inaipa fursa Zanzibar kama nchi ambayo tulikubaliana nayo kuungana nayo kwa pamoja, na tuwe na serikali ya umoja, sasa serikali ya kitaifa. Hivi zote zitawapa nafasi wananchi kuona nani, chama gani, mtu mwenye sifa gani anaweza kutuongoza kwa nafasi gani. Lakini kwa Tanzania hilo bado hatujapata nafasi. Tulienda katika mchakato wa katiba mpya ambapo nakumbuka Rais Jakaya Kikwete aliwaita, Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliwaita viongozi wa upinzani Ikulu, akakaa nao, akazungumza nao, wakakubaliana kwenda kwenye mchakato wa katiba mpya. Na ile ndiyo maana ya sura ya umoja wa kitaifa, wakataka kufanya majukumu. Ingawa mchakato ule baadaye ukaja ukaingizwa siasa, ambapo wale Chama cha Mapinduzi kuona kwamba sasa kuwa na nchi yenye sura hii kitasababisha Chama cha Mapinduzi kishindwe kupata madaraka, basi wakaamua kuvuruga mchakato huo.
Naam.
Lakini tunaposema umoja wa kitaifa uanze katika mchakato wa kupata katiba nzuri.
Hemedi, naam, Hemedi, nitarudi kwako baadaye. Wacha nimsikie kamishna wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa ambaye yuko Mombasa, Bwana Morris Zoro. Karibu katika mahojiano. Labda kwa ufupi kwa sababu karibu tunamaliza. Je, huu wito ambao umetolewa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga kwamba Wakenya wapatane, unauchukuliaje?
Mimi kwanza ninaona kwamba ni hali nzuri sana wito huo wa kwamba Wakenya wawe kitu kimoja, na vile walivyopeana mkono ilikuwa ni jambo la maana, maanake zile hazikuwa salamu tu, ni salamu za kuleta Wakenya pamoja. Walakini mimi nasema ya kwamba inatakana iende zaidi ya salamu, yani badala ya handshake iende mpaka heartshake. Maanake ile handshake ndio ambayo iliweza kufanya rais wetu akaomba msamaha na hata naibu wa rais pia akaomba msamaha. Na ningetaka kuongezea kwamba msamaha ni lazima uambatane haswa kivile tunavyoelewa katika dini zetu ama mila zetu. Msamaha ni lazima uambatane na matendo, manake neno la Mungu linasema katika Biblia na Koran kwamba zaeni matunda yapasayo toba. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba itoke kwenye mkono iende kwa moyo ama roho, na baadaye ipande kwa akili. Hii ndio ita change attitude ya wale wawili, na itaingilia si mikono tu ya watu wawili, lakini itaingia kila mkono hapa pwani. Watu wapeane mkono, roho zishone pamoja na mioyo zishone pamoja na akili zikishonwa pamoja, basi hapo nafikiri Kenya itakuwa imekuwa kitu kimoja, lakini isiwe tu mkono, maanake mkono ule sasa hivi sisi watu wa tume ya uhiano, zamani tulikuwa tuna deal na mambo ya hate speech. Hakuna hate speech tena, na ni heri hate speech, manake hate speech ulikuwa unajua ni mtu gani unamuona amesema, lakini kuna a lot of mioyo ambayo imevunjika, imepondeka, ambayo ni lazima iponywe. Kwa hivyo tuna kazi kubwa, na wale ambao wamevunjika mioyo si rahisi kuwafahamu. Kwa hivyo kazi yetu kubwa sisi kama tume ya uhiano na utangamano, na tumeanza hivyo. Mi mwenyewe nimekuwa Kilifi, nimekuwa Kabarnet, na wengi wanatawanyika kila mahali kujaribu kuponyesha roho za wale ambao wameumia. Kwa hivyo ni itoke mkononi iende rohoni, akili, na ichange attitude ya wananchi ili tuwe kitu kimoja.
Bwana Zoro, kuhusiana na hilo hilo la uwiano, kuna watu ambao wanadhania kuwa hili suala limechukuliwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa NASA Raila Odinga kama watu binafsi. Je, kushirikisha watu wengine kwako kuna maana? Kwa sababu watu wanasema ni kama wamejitenga na watu wengine katika maamuzi haya ambayo yanahusu taifa zima.
Unajua, kama viongozi walifanya jambo la maana, maanake hawawezi kushirikisha kila mtu atago, lakini sasa kuna kazi kubwa. Kenya ina makabila mengi na makabila haya lazima yaletwe pamoja, na kuletwa pamoja ni katika kila kabila, kila kijiji waweze kuchukuliwa maanani, na ili mkono ule usiwe wa watu wawili tu ama vyama viwili. Kenya na dini nyingi, Kenya na vyama vingi, watu wote wawe wamehusishwa, ndio kutakuwa na utaratibu na amani. Na ujue ya kwamba amani haiwezi kuja bila haki, yaani peace comes with justice. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaweza kuyaita kama mambo ya kihistoria, historical injustices, hayo lazima yaangaliwe.
Naam.
Mambo ya TJRC report iangaliwe, kwa sababu kwa mfano hapa Pwani kuna vijana walio inuka wakitaka haki zao. Hayo mambo ni lazima yaambatane na ule mkono uliotolewa pale na imfikie mwananchi kule mashinani.
Naam, asante sana Bwana Alutalala. Unasemaje kuhusiana na maoni ya Bwana Zoro ambaye ni mchungaji vile vile, amesema haya mambo yanafanyika, lakini lazima haki izingatiwe, hata kama kuna msamaha, bila haki ni bure.
Ni kweli kakangu, Bwana Zoro amegonga ndipo kwamba huwezi kusema kwamba mshasemeana.
Naam.
Mimi sikuwa nimesikia kwamba naibu rais William Ruto pia kaomba msamaha. Maana sasa kitakachofuatia itakuwa ni kejeli, kila mtu yaomba msamaha, lakini anachoomba msamaha hatujui ni kitu gani. Makosa yalikuwa wapi? Aliyemdhulumu mwingine ni nani?
Naam.
Aliyebatili sheria ni nani? Bali ni msamaha tu, twende mbele tuimbe haleluya. Hilo katu halitotatua matatizo. Bwana Zoro asema ukweli kwamba yawe ni matendo sasa, na hayo matendo ndio nilisema watakaohusishwa waketi chini wasikizane, ni mambo yapi ambayo twafaa tuyatatue.
Naam.
Kwa mfano mauaji ya halaiki, kwa mfano watu kupotea na kutopatikana kwa mazingira tatanishi, wale ambao wamepoteza mashamba yao, utawaomba radhi vipi iwapo hutasema hilo shamba kwa kweli liko mahali fulani, aliyechukua ni fulani, aje mbele aombe msamaha, kama ni kurudisha shamba arudishe, au kama ni kuwapa ridhaa wapewe ridhaa.
Kwa mazingira tatanishi. Naam. Naam.
Katika lugha ya Kimombo tunasema restorative justice, ile haki kwamba utarejeshwa ulikotolewa na yule mwenye kudhulumu.
Naam. Naam.
Bila hayo ni mchezo tu. Na ikumbuke kwamba hata hiyo tume ya uwiano ya Bwana Zoro kazi yake ndio hii ya handshake. Hivyo hiyo tume haikuweza kufanya kazi yake, na kwa vile sasa handshake ya wanasiasa ndio yataka ifanyiwe kazi, basi hiyo tume nayo pia iwekwe pale, maana nayo tume iko na yale ambayo imejua. Na ndio nimesema hizi shughuli sio shirikishi. Pia ikumbukwe kakangu, mwanasiasa kawaida yake nduma kuwili kakangu. Mara nyingi joho atakalolivaa litakuwa ni la watu wananchi, lakini kule ndani maslahi yake yamekita. Sasa tusipochunga hii handisheki itatumiwa na wanasiasa kutengeneza miradi baina yao. Maana Raila Odinga ashaambia Uhuru Kenyatta, tukishasalimiana sasa hakuna fujo. Isiwe kwamba kule kufanya handisheki itawapa mwanya sasa ya kuwa ni wenye kuridhiana mambo yao. Wazungu
Masuala ya kibinafsi.
wanasema hiyo sasa ni dealership badala ya leadership. Iwe ni kwamba lazima tukae macho, Raila Odinga, wanasiasa wengine, Uhuru Kenyatta, wanasiasa wengine wawe ni wenye kuzingatia maslahi thabiti ya wananchi katika haya maridhiano.
Naam.
Lisipofanywa hilo, tutarudi papa hapa mwaka 2022. Ikumbukwe hii si handshake ya kwanza. Babake Raila iliifanya, Raila kaifanya na Mzee Moi, karudia na Mzee Kibaki. Lipi la ajabu? Lazima likitwe katika mizizi ya kisheria na dhana safi.
Historia inajirudia.
Naam.
Bwana Zoro, kuna hili swala ambalo ameibua Daktari Alutalala kwamba nyinyi ni kama hamkushirikishwa katika huu mkutano.
Naam.
Pengine mngekuwa hapo kando, ionekana kwamba ile tume ya kitaifa ambayo inahusika na hili swala la utangamano imehusishwa. Hilo unalichukuliaje?
Labda pengine ningesema kwamba sisi kama tume hatukushirikishwa, na ile ambayo nasema haingeshirikishwa tu tume yetu, lakini kuna tume ya Human Rights,
Naam.
Naam.
kuna Law Society of Kenya. Zile ni tume ambazo zimetengenezwa na Act of Parliament. Hawa ambao baada yao wamechagua watu wengine ambao hakuna kisheria katika parliament ambayo imesema lazima wawe pale ama hawana ujuzi.
Naam.
Kwa Kwa mfano mimi ni msomi, nina shahada langu la pili, yani masters in justice, peace and cohesion.
Naam.
Nina skills za kuweza kuleta uhiano. Je, hawa waliochaguliwa wana ujuzi huo ama walichaguliwa kivipi? Hiyo yote lazima ichukuliwe maanani, maanake tungeweza kutoa part of our work sisi kama makamishna ama commission yetu ni kutoa, yani ku advise, yani kutoa wasia kwa serikali.
Ushauri. Naam.
Lau tungehusishwa, labda pengine tungesema na iwe ni jambo zuri, lakini nendeni kihivi, lakini hatukuhusishwa. Hivi sasa leo inaonekana kwamba kuna amani, lakini mimi ninavyoona kuna mioyo ya watu, hasa vijana ambao bado wanakumbuka kwamba wamekosa ndugu zao, watu walikufa, na watu si wote waliofurahia hiyo handshake. Ndio nasema kwamba ni lazima hiyo handshake itoke iende moyoni na iende akilini na ilete uhiano katika Kenya yetu, lakini kuna uwezekano bado hatujapoteza.
Naam, Hemedi, katika kumalizia, manake tumesema na wakili amesema hapa ni vizuri kuhusisha sheria kama ilivyokuwa kule Afrika Kusini. Kulikuwa na makabiliano makali kati ya Waafrika na wale wazungu, lakini siku hizi nchi imebaki kuwa moja kabisa. Hilo unalichukuliaje kwamba imefaulu mahali pengine Rwanda na Afrika Kusini?
Ni jambo zuri, ni jambo la kutilia maanani hasa hasa kwa sababu nchi za Kiafrika sasa hivi tunatakiwa tuangalie kulipeleka bara katika maendeleo makubwa ya kiuchumi, tuweze kukabiliana na shida zinazowapata wananchi wetu, shida za maji, masuala ya umeme ama huko ndugu zangu wa Kenya mnaita stima, masuala ya huduma bora ya afya. Hayo ni mambo makubwa sana ambayo bara la Afrika linatakiwa kukabiliana nalo kwa sasa. Mambo ya maradhi, malaria, inasumbua bara la Afrika. Sasa kama kuna mambo haya ambayo yanatokana nasi wanasiasa na tuna uwezo wa kuyaweka kisheria tukapata suluhu ili tuweze kukabiliana na mambo makubwa yanayogusa wananchi, basi tuna wake. Kwa hiyo hata mimi ni mshauri rais wetu, Rais Dr. John, asikae akajidanganya au washauri wake wakamdanganya kwamba kutakuwa na maendeleo ya kukabiliana na changamoto hizi zinazowakabili wa Tanzania au zinazolikabili bara zima la Afrika kama hakutokuwa na uwiano na utangamano na umoja wa kitaifa hata kidogo. Lazima tukae kama taifa, tupambane kwa pamoja kama taifa kuleta suluhu ya mambo makubwa kuliko kuendeleza chuki, visasi na kuwaumiza wanasiasa au kumuumiza mtu mmoja mmoja au kuvunja haki za kibinadamu kwa mtu mmoja mmoja.
Kwa sekunde 30.
Naam.
Naam, maoni yako ya mwisho.
Maoni yangu ya mwisho ni haya. Mimi naomba Wakenya, kaka zetu, dada zetu, wafahamu kwamba huu mviringo tunamoingizwa sasa ni agenda setting na wanasiasa. Japo ni jambo zuri, tulikaribishe, lakini wasiruhusu wanasiasa kulitumia kwa maslahi yao. Wahakikishe kwamba ni utaratibu ambao utatukwamua katika haya matatizo ambayo tumekuwa nayo tangia mwaka 63 kabisa.
Naam.
Tusiwaruhusu wanasiasa wawe ni kutumia hii njia kufanya mambo yao, lakini juu tu hiyo imegubikwa na maslahi ya wananchi, huku ni maslahi yao.
Naam. Naam. Bwana Zoro, kwa sekunde 30.
Naam, mimi nasema hivi kwa sekunde 30 ni kwamba hii handshake ikaweze kuleta mazao. Mazao yenyewe isiwe ni kitu ambacho kitafanya pengine watu wengine wafaidike kibinafsi katika mirengo ya vyama ama katika mirengo ya kikabila. Maanake ninaona kuna wengine ambao pengine wataweza kutengwa kando kwa sababu ya handshake hii, wawekwe watu wao. Kwa mfano hapa Poti tunajua mama Catherine Muturi yuko pale.
Naam.
Sasa isiweze ikaleta zogo kwamba kwa sababu sasa kuna handshake kuletwe mtu ambaye ni kabila fulani, yeye atolewe.
Naam.
Hiyo itakuwa si vizuri, kwa sababu tutaumiza si roho ya Catherine Muturi peke yake ama roho ya wale ambao wana vyeo vya juu juu, lakini Wakenya hawatasikia vizuri. Hayo ndio ningesema handshake ilete Wakenya pamoja na tukae pamoja.
Naam, asante sana. Tumekuwa tukijadili kwa kina na uketo kuhusiana na suala Zima la uwiano na utangamano na namna mambo haya yanavyoana na siasa. Msingi wa mjadala wetu umekuwa ni shughuli ama jitihada ambazo zimeanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga. Wachangiaji katika mjadala huu wamekuwa katika studio za Nairobi Bwana Mukhwana Alutalala, daktari, asante sana. Huko Mombasa tumekuwa na Kamishna Zoro Morris ambaye ni afisa wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa. Hali kadhalika tumekuwa na Hemedi Ali, huyu ni afisa mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule Tanzania. Hali kadhalika tulikuwa na Byobe Malenga, huyu ni mwanahabari huru ambaye amekuwa kule Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News.